Bwana, hii leo Simba wanaendelea na wiki yao na kilele itakuwa ni tarehe 10 pale Benjamin Mkapa. Siku hii ya leo wapo katika viwanja vya Mwembe Yanga. Hii leo kuna Simba Matawi Bonanza. Hii inashirikisha matawi yote ya Simba yanakutana na kucheza mechi ambazo zimeandaliwa na klabu yao ya Simba. Ni kama mechi za kirafiki na watu wanaburudika kuelekea katika kilele cha wiki cha kilele cha Simba Day. Hii ni wiki ya Simba. Nipo na Spider-Man wa Simba, yeye atuambie. Bwana, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nipo salama salimini.
Hapo la magoli. Nimeingiza mangapi mpaka sasa?
Kwa leo kwenye bonanza yetu wametukimbia kwa sababu tumepiga wau na nuni, watu wamekimbia. Na maanisha kwamba hii ni timu kubwa na wanaiogopa kwa sababu wanaogopa magoli, hawajakuja uwanjani.
Kwa nyinyi mpinzani wenu hajaja.
Mpinzani wetu hajaja na tunasubiri hatua inayofuata, tutapangiwa na nani tucheze tena hii game.
Sawa. Bwana, mpaka sasa ukiangalia hamasa ilipofikia na mauzo ya tiketi, mzunguko upo kwenye asilimia 60 kwenda 70 hivi. Unaamini mpaka Simba Day uwanja unaweza ukajaa Benjamin Mkapa?
Ni timu ya kwanza East Africa kumaliza tiketi kabla ya game. Ni timu ya kwanza East Africa. Nafikiri imeshatokea sana na hii ni kawaida yetu kwamba sasa hivi bado siku moja kabla ya Simba Day tunamaliza tiketi zote na uwanja utakuwa full, yani utakuwa umejaa moja kwa moja. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida kwa Simba Sports Club.
Mpaka sasa ukiangalia squad yako, imebaki siku moja dirisha la usajili lifungwe kwa upande wa NBC. Unaamini kwa asilimia ngapi kimekamilika na unaamini kinaenda kucompete msimu ujao?
Kwanza ni wapongeze Simba Sports Club, uongozi mzima pamoja na benchi la ufundi ikiongozwa na kocha head kocha nani Fadlu, kwamba kwa kuona wapi kuna mapengo na wapi pa kujazia, wapi pa kuondoa. Kwa kusema ukweli, viongozi wa Simba sasa hivi wametuheshimisha kwa namna moja au nyingine, kuanzia pande zote, kuanzia kwenye upande wa jezi, kuanzia upande wa wachezaji. Wamesajili watu ambao wale tulikuwa tunawahitaji sisi mashabiki na wao walikuwa wanawahitaji viongozi. Hii timu ya sasa hivi iliyosajiliwa ni timu ya ubingwa, ni timu ya kuchukua makombe, sio timu tena ya kuvamba vamba. Naamini kabisa mwanzo wa ligi utakapoanza basi moja kwa moja ni ushindi, ni ushindi kwenda mbele mpaka tunachukua ubingwa wa ligi ya NBC.
Selemani umemwona jana?
Ile ni professional player wanasema wazungu, ni striker wa kimataifa pia, kwa sababu amepiga goli moja ambalo alikuwa man to man na beki. Yaani ni goli moja ambalo mastrika wakubwa duniani ndio wanafunga magoli yale. Kwa hiyo ule ni mwanzo mzuri na watani na watu wengine wanaona kwamba nini kinachofanyika kwa Simba Sports Club, watu gani wamechukuliwa. Kila mtu ni mzuri katika Simba Sports Club waliosajiliwa msimu huu.
Bwana, asante sana.
Nashukuru sana.